Karibu wapenzi watazamaji wa Maarifa365. Siku ya leo natamani tuangalie kitu fulani, wakati mgumu katika maisha. Kwa nini napenda kutengeneza video hii siku ya leo? Ni kwa sababu ninapenda watu kushirikiana, to discuss, tujadili vitu mbalimbali. Tunapitia kipindi tofauti katika maisha, tofauti kati ya mtu na mtu. Na unapopitia wakati mgumu ni kwamba kuna wakati unakosa mlango wa kutokea. Inawezekana wewe leo uko kwenye kipindi ambacho ukweli una changamoto kwenye maisha katika hali fulani. Lakini inawezekana kuna mtu mwingine ambaye anitazama ambaye pia yuko katika wakati mgumu. Au inawezekana kuna mtu ambaye unamfahamu ambaye yuko kwenye kipindi kigumu cha maisha na hajui afanye nini ili aweze kutoka katika kipindi hicho kigumu. Unajua maisha, wakati mwingine tukasema kuna mtu ambaye anaweza kama amefanikiwa kwenye maisha lakini anakuambia maisha hayana formula. Na pia kuna mtu mwingine anaweza kuambia maisha yana formula. Formula inamaanisha yana mfumo fulani wa kutokea. Formula ya maisha katika mbinu ya kwamba nataka nifanikiwe inategemea mafanikio unayoyalenga, kwa sababu hata mafanikio nayo yana kipengele cha mtu analenga nini. Kuna mtu mwingine mafanikio kwake ni kuwa na familia bora, kwa sababu inawezekana amepitia kipindi fulani cha changamoto ambapo kwa kweli amekosa furaha katika familia, ametamani kuwa na familia yenye maana. Kuna mtu mwingine katika maisha mafanikio kwake ni kwenye issue ya mahusiano. Anakuambia kwa kweli mahusiano yangu yamekuwa na changamoto sana. Natamani kuwa na mahusiano ambayo yatakayonipatia furaha, yatakayonipatia, yani kwake yeye ndiyo mafanikio. Na wakati wake mgumu ni pale ambako hajui afanye nini kutoka kwenye hali hiyo ngumu alionayo na kuingia kwenye hali nyingine ambayo anatamani kuwa nayo. Hivyo natamani tuweze kufikiria kitu fulani ambacho ni cha muhimu, cha kwamba maisha yanahitaji nguvu ya Mungu kwanza, ndio formula ya kwanza ya kufanikiwa katika maisha, na kuweza kutoka kwenye mlango mmoja kwenda mlango mwingine. Lakini unapopitia wakati mgumu, kuna wakati utaumiza kichwa sana. Unatamani kutoka katika hili, unatamani kujua cha kufanya, kwa sababu unawezekana umekabiliwa na changamoto nyingi. Mwingine inaweza ikafika kipindi ni swala la kiuchumi, watoto wanahitaji kwenda shule. Ajui wapi atapata ada ya watoto kuwapeleka shule. Kuna mwingine yuko kwenye mahusiano na mahusiano yakuwa na wakati mgumu sana na hajui anatokaje. Yaani ametafuta ushauri wa kutafuta, ameshindwa kujua mlango wa kutokea. Amefikia kipindi hajui anafanya nini. Na kuna wakati mwingine mtu anashindwa kabisa, yani anapata magonjwa ambayo wakati mwingine yasingempata kulingana na hali. Ninatambua wakati huo pia kwa sababu tunapitia uzoefu, hata mimi pia nimewahi kupitia uzoefu wa namna hiyo. Na hivyo natamani tu share namna gani siri ya kushinda changamoto za maisha ambazo wakati mwingine zinaweza zikakupelekea kufanya maamuzi ambayo utakuja kujuta milele. Kuna wakati ambapo mambo yanaweza kuwa magumu, lakini njia moja ya kutatua matatizo, japo sio moja, ni moja lakini yenye vipengele vingi ndani yake. Kwa maana hiyo, ninaposema njia moja haimaanishi utatumia hiyo, ni moja lakini ndani yake utachukua utumie kipi katika hilo ama uviunganishe vyote upate jibu sahihi la changamoto yako. Njia ya kwanza ni kumtanguliza Mungu. Hiyo ndiyo njia moja. Lakini katika kumtanguliza Mungu ni kuwa tayari kuruhusu mlango unaofunguka uufate. Kuna wakati utakuwa una ada ya watoto, au mume mke amekuwa kichomi, au watoto ulionao wamekuwa mateso kwako, au unapitia kipindi ambacho kwa kweli huna majibu na hujui ufanye nini, na kupitia hali hiyo unafikiria cha kufanya, huoni mlango wa kutokea. Na wakati mwingine umefikia kipindi cha kutamani kujitoa uhai. Wapo ambao watu wanafikia wakati wanajiua. Sio kwa sababu mtu yote anayejiua sio mtu wa kulaumu sana, kwa sababu huwezi kumlaumu tena ameshajiua. Na mtu anayetaka kujiua sio kumlaumu au kumwekea vitisho, ni kwamba ameona giza, hakuona nuru. Kitu alichokiona mbele yake ni kaburi tu, na ikabidi aingie humo, na njia ya kuingia akachagua yoyote anayeweza kaiona.
akafata hiyo. Ni kwa sababu hakuona tumaini. Kwa hiyo katika maisha kipindi kigumu unachokipitia unahitaji tumaini na ujue unatokaje. Na unatoka vipi kwa kuruhusu mlango wote utakaofunguka ufate mbali na ule ambao unakatisha tumaini lako. Unajua, unaweza kuwa umekosa hela ya kula. Hujui unakula nini, hujui watoto wako watakula nini. Huna chochote cha kufanya, biashara yako imefungwa, mamlaka ya mapato wanakukaba, huna namna ya kufanya. Muombe Mungu, alafu subiria mlango utakaofunguka ufate huo. Huenda ikapatikana kazi ya kufanya, huenda ikapatikana rafiki wa kukusaidia, huenda likapatikana njia yoyote ya kufanya. Lakini watu wengi walioingia kwenye changamoto, waliposubiri, mlango ulifunguka. Unajua hii dunia, japo kuwa wanadamu tunaweza tukaishi tukamkataa Mungu, lakini ukweli Mungu anaongoza maisha yetu. Hata kama umwabudu Mungu, lakini usifikirie kama Mungu amekuacha. Mungu yuko na kila mtu, yani kila mtu aliyepo duniani, haijalishi amemwacha Mungu kiasi gani, haijalishi anafanya mambo ya kidunia na ya dhambi kiasi gani, haijalishi umewahi kukosea kiasi gani kwenye maisha, lakini ili mradi unapumua, Mungu yuko na wewe, anakuangalia kwenye kukutunza, kukulinda mpaka kulete katika himaya yake. Sasa Mungu atakusaidia. Unajua hata wanyama hawamwabudu Mungu kwamba wanakwenda kanisani, wanafanya hivi, wanatoa matoleo, wanapiga magoti, wanaomba. Lakini wanyama wote Mungu anawalisha. Kila mmoja kwa jinsi alivyoruhusu iwe kwenye maisha yao. Kila ndege anawalisha. Mimea unapanda inaota. Usifikiri pamoja na sayansi kutusaidia kutuelezea, lakini ukweli nguvu ya Mungu inafanya kazi kwa kila mmea kupata uhai, kufa na kuota tena. Kwa hiyo sisi katika wakati mgumu unaopitia, unahitaji kujipa tumaini ya kwamba inawezekana ukatoka. Utatokaje? Baki na jibu la sijui. Usifikirie utatokaje, baki na jibu la sijui. Alafu acha Mungu akusaidie. Hata kama hukuwahi kwenda kwenye ibada, lakini hebu kumbuka kwamba yupo Mungu. Acha milango ifunguke. Tia nia kwenye kufungua mlango ulioko mbele yako. Hali inaweza kuwa shwari tena. Ndio kitu ambacho tamani kushare na wewe siku ya leo. Mungu ni mwema na ni mkubwa sana. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare. Unaweza kumtia matumaini mtu fulani ambaye yuko katika wakati mgumu ambapo anaweza kafikiria kukatisha maisha yake. Uweze kupata maarifa ya kumsaidia. Sio lazima umpatie fedha, ila kuna mtu mwingine hana shida na fedha, fedha nayo, lakini hana tumaini, ana ugonjwa ambao uko kitandani, unakaribia kumchomoa nafsi. Anafanyaje ili aishi? Hawezi kupona. Sio kwamba hawezi kupona, anaweza, lakini hajaona huo mlango wa kupona. Kuna mtu anakufa sio kwa sababu ule ugonjwa ungemuua, ila ni kwa sababu anaona kifo mbele yake, anakata tamaa na mwili unashindwa kupambana na ule ugonjwa, mwisho wa siku anakufa. Unaweza kumtia tumaini kumwambia you won't die, hautakufa bali utaishi. Na Mungu ni mwema, atamsaidia. Changamoto hazitakuua, zinakung'alisha. Utapata lini cha kumsimulia mtu kama hujapitia wakati mgumu? Utamtiaje moyo mtu utakayekutana naye hapo mbeleni kama wewe haujapitia wakati mgumu? Kwa hiyo kupitia wakati mgumu ni njia ya kumsaidia mwingine. Ndio maana tunamkimbilia Mungu kwa sababu naye kashapitia wakati mgumu. Amepambana na shetani kwa miaka mingi mbinguni, mwisho wa siku akafukuzwa akaja duniani. Amekutana na majaribu ya yeye shetani kutaka kupindua ufalme wake. Kristo amekuja duniani, amepitia wakati mgumu wa kuteswa na wanadamu, kusalitiwa na marafiki aliowaamini sana, kuchukiwa na ndugu ambao angetegemea wamsupport. Wanadamu wote wengi, asilimia kubwa akamwambia hatumtaki, lakini amekuja kuwafanyia mema. Wewe watu wangapi umewafanyia mema lakini amekwambia hatukutaki? Mwamini Mungu, ameshapitia, atakusaidia katika wakati mgumu unaopitia. Lipo tumaini katika kipindi kigumu unachopitia. Kumbuka kusubscribe ninavyosema mara ya kwanza. Kusubscribe ni kubonyeza hiyo sehemu ya subscribe. Sio kwa sababu ya chochote kile ambacho nitapata au utapata, ni kwa sababu unapo subscribe unaiongezea nafasi channel hii kutazamwa na wengine pia. Lakini bado pia unapo upload video unapata nafasi pia ya kupata notification au kupata mjulisho Ya kama ni upload video nyingine. Unapo like unaniongezea nafasi ya watu wengine pia kuangalia video hii, lakini na wewe pia kuweza kupata notification ama mjulisho. Lakini pia unapo share unapatia nafasi watu wengine unaowafahamu wewe kuweza kupata nafasi ya kupata moyo katika wakati wao mgumu. Na kutakia mchana mwema wakati unapotazama video hii. Kama ni jioni, jioni njema. Kama ni usiku, usiku mwema. Kama ni asubuhi, asubuhi njema. Asante.